Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nari ya rabbal alamin. Islam, ndugu zangu, baada ya kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai, Mwenyezi Mungu ambaye amenifanya mimi kuwa hai muda huyu na wewe kukufanya kuwa hai muda huyu, ni kusema alhamdulillahi rabbil alamina. Kuna nafsi nyingi zimetoweka, kuna jamaa zetu, kuna mama zetu, kuna baba zetu wameondoka dunia. Kila siku tunawazika ndugu zetu, kila siku udongo unawafunika ndugu zetu. Wa huwa hadha au hadha huwa halu linsan fi hadhihi dunya, hiyo ndiyo hali ya binadamu kwenye hii dunia. Tuishi tutakavyo, tuishi tutakavyo katika hii dunia, tutaondoka dunia. Mahama ta'muru wa tajburu, mahama bana wa a'la, mahama malaku duri ad-duwar wal qusur, mahama kana indahu min adh-dhurriya wal abna wal mansib wal jah wa sultan, tamut. Islam, japo uishi utakavyo, japo umiliki vya kumiliki, japo ujenge majumba makubwa, japo uwe na watoto, japo uwe na cheo, utaondoka dunia, utakufa kama jinsi wanakufa ndugu zetu tunawaona na tunawazika. Kila siku ardhi inatafuna, kila siku ardhi inameza ndugu zetu. Waislamu, huwa nikifikiria kifo kila wakati, nikikaa nawaza kifo. Mimi nitakufa Muislamu, mimi nitaondoka dunia wallahi. Na wewe ndugu yangu utakufa, mzee wangu, kaka yangu, ima mama yangu, utaondoka dunia, na hakuna ambacho kitachobaki ndani ya hii dunia illa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema ndani ya Qur'an, kullu man 'alayha fan, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Vyote vitaondoka, ndo Allah ametuambia vyote vitaondoka. Binadamu atakufa, tutakufa kama gisi walivyokufa mitume wa Allah, tutakufa kama gisi walivyokufa maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, tutakufa kama gisi walivyokufa waja wema, tutakufa kama gisi alivyokufa baba yako na mama yako na mke wako na familia yako, wametangulia mbele ya haki, na wewe utakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La budda an ya'tiya yawman, la budda an ya'tiya yawman yarhal an hadhihi alhayatu dunya. Ipo siku utakwenda, ipo siku utasafiri. Ni safari ambayo tutakuaga kwa takbira nne, tutakuaga kwa takbira nne. Nani ameondoka dunia? Dunia yote itafahamu ya kwamba fulani ameondoka dunia. Naam, majirani wote watafahamu ya kwamba fulani ameondoka dunia. Utakwenda wayantakilu ila alhayati alakhira, na utaelekea katika maisha ya akhera, maishatul barzakhia, maisha ya upweke, maisha ya giza, maisha ambayo utaishi peke yako ndani ya udongo. Utakufa na tutakufunika madongo. Nani huyu tunamfunika madongo? Ni baba yangu huyu, ni mama yangu, ni mtoto wangu, ni mke wangu, ni jirani yangu, amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, vifo tunavishuhudia kwa macho yetu, vingine tunavisikia kwa masikio yetu, na vingine jirani yangu amekwenda leo tumewazika. Waislamu, tuko tunawazika wangapi? Hii miezi yote tuko tunawazika maiti tatu tatu, maiti nne nne, tunazipeleka kwenye nyumba zao za asili. Lakini mwanadamu yuko anajipiga mkifua, mwanadamu yuko anajiona yeye ndiyo yeye, anasahau ya kwamba jana alienda kumshindikiza ndugu yake safari ambayo isiyorejea. Subhanallah, bado Muislamu unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, bado Muislamu unafanya maasi katika dunia hii. Mimi sioni, yani Niko nashangaa na waona binadamu au na waona Waislamu wanakataa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma gharraka birabbikal karim, ni kipi kinakudanganya wewe? Ni kipi kinakufanya wewe kuto kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivi bana, hauoni gisi tuko tunawazika ndugu zetu? Wewe Muislamu unasikia adhana, unasikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote Muislamu unafunga masikio, unakuwa kama watu wa Mtume Nuhu. Ndugu yangu Muislamu, unakuwa kama watu wa Nabii Nuhu. Nabii Nuhu yuko anawalingania watu wake, wanafunga masikio, wanakataa kumsikia Mtume Nuhu alayhi salatu wasalam. Ndiyo binadamu wa leo, ndiyo baadhi ya Waislamu wa leo wanajisahaulisha kufa, wanajisahaulisha kufa, na hata wengine muda ukifika anaona kama yeye bado angaliki ataishi. La, wa hadha huwa amru Allah, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wa'adahu min awwali yawman 'asha fihi al-insana ala hadhihi al-ardi. Mkumbuke ya kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliahidi Mwenyezi Mungu tangu wakati mwanadamu unazaliwa, tangu siku umetoka ndani ya tumbo la mama yako, Mwenyezi Mungu alishakubarishiria wewe utakufa na miaka 30, wewe utakufa na miaka 40. Ila mwanadamu anajikausha katika dunia, subhanallah, unajikausha ya kwamba kifo hakipo, subhanallah. Walmautu huwa alhaqiqatu alwahidatu almuakkadatu fi hadhihi alhayati dunya. Umauti ni haki, ni hakika tutakufa, ni hakika tutakufa, japo tunajisahaulisha. Umauti tutakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo ambalo Allah aliliwekea mkazo ndani ya Qur'ani pindi Mwenyezi Mungu aliposema kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ambayo Allah aliiumba katika ardhi hii itaionja umauti. Kila nafsi. Mimi nina nafsi, mimi na wewe una nafsi, na mama ana nafsi. Kila kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba kitaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na Allah anathibitisha anasema, baada ya kufa kwetu sisi bin Adam, Mwenyezi Mungu atatulipa matendo yetu ambayo tuliyatenda katika hii dunia. Islamu huwa wa huwa ka'su alladhi la mafarra likulli hayyin. Anasema na umauti ni glass, na umauti ni kikombe, ni kikombe ambacho bana hautokiepukana. Utakimbilia wapi? Lazima utatumia kikombe cha maji hicho hicho. Ndiyo umauti. Waislamu, ndio mauti huyu. Tulikuwa naye jana hapa msikitini, tulisali naye, lakini leo bana hatuna naye tena. Ndiyo kisi Mwenyezi Mungu alipanga tusali naye salatul Jumaa. Baada ya Ijumaa tutapishana muda kidogo, tutasikia jina la mzee fulani, la kijana fulani, tayari ameondoka dunia. Tutajiuliza, basi tulikuwa naye msikitini huyo. Ndiyo, kuwa kwake msikitini sio ndio tija ya yeye kuishi duniani milele, hapana. Ni wangapi tulikuwa nao hapa lakini leo bana hatuna nao? Wangapi wazee wetu tulikuwa nao lakini leo bana hawapo? Ni wangapi vijana wetu tulikuwa nao, mama zetu tulikuwa nao lakini leo hawapo? Shekhe, tu tunajiuliza, je, wanakwendaga wapi hawa ndugu zetu? Na mbona tukiwapeleka kule sehemu, zao, mbona tunawaachaga kule? Kuna siri gani makaburini? Kuna siri gani? Tuambieni, makaburini kuna siri gani mauti ambao mlio tutangulia? Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pindi alipokwenda kutembelea makaburi, alipokwenda na maswahaba, Ali akawatizama maswahaba, kisha akaangalia zile kaburi zimelala, yakaanza kuziuliza zile kaburi. Maswahaba wanamwangalia Ali, mbona unaongea na mashimo haya? Mbona unaongea na matuta haya ya watu wamelala hapa? Ndiyo anawaambia acha niwaulize, kisha watatujibu, tutasikia majibu yao. Sikilizeni moja miongoni mwa masuala aliyauliza makaburi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Anawaambia, tuambieni enyi watu ambao mmelala katika haya mashimo, tuambieni siri ambayo, au tuambieni mafanikio ambayo mnayapata ndani ya haya mashimo yenu. Hilo ni suala la kwanza aliwauliza watu wa makaburini wamelala.
Sikilizeni suala la pili, anawauliza enyi watu wa makaburini, tuambieni mmekuta nini humo ndani ya mashimo? Mbona tumewaleta lakini tumewaacha hapa hapa na tumerudia majumbani? Tuambieni kuna nini humo ndani ya mashimo yenu? Mbona mmekaa kimya hamnijibu? Waislamu, sikilizeni majibu ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema laiti wangelitujibu hawa watu wamelala makaburini, hawa watu ambao wamelala humu, laiti wangelitujibu, mmoja miongoni mwao wangesema hivi, fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Hii ni aya inapatikana ndani ya Qur'an. Laiti wangetujibu wangesema hivi, enyi watu ambao bado mko hai, tunakuambieni sisi, tunakuambia sisi watu ambao tumelala katika mashimo yetu haya, jiandaeni na safari, jiandaeni na safari. Safari sio ndogo, safari ni nzito. Fa inna khaira zadi taqwa, na safari iliyokuwa nzuri ni ucha Mungu. Zidisheni matendo mazuri, sababu humu kwenye mashimo yetu tumekutana na mambo ambayo tulikuwa tuyategemei kama tutakutana nayo. Waislamu, haya ndiyo majibu ambayo watu wa makaburini laiti wangeliweza kuwajibu waliokuwa hai, wangeliwaambia wajiandae, safari ni nzito. Acha nikuulize wewe ndugu yangu Muislamu, ni maandalizi gani ambayo mimi na wewe tunayafanya bado tuko hai? Ni maandalizi gani ambayo tumeshajiandaa ili siku na sisi ikifika kuelekea huko tuwe na safari yetu, au safari yetu Muislamu iwe nzuri? Lakini utatukutana sisi ambao tuko hai ndo wale wale, ndo wale wale, na hatubadiliki, tuko vile vile kama gisi tulivyokuishi, kama gisi watu wanavyoishi na tabia zao chafu, na ndio gisi watakufa na tabia zao chafu. Allah, tunakuomba tulinde na tabia chafu ya Rabbul. Tunazo mali ambazo tunazo, iko siku utaziacha. Wallah, hizi mali ambazo umejifanya wewe ndio wewe, mabega yamezidi shingo, wewe unaambiliwa utoe sadaka, hautaki kutoa sadaka. Unaambiliwa kwenda Maka kuhiji, bana, hautaki kwenda kuhiji sababu ya kiburi. Lakini usubiri umauti Muislamu, bado mauti unatukumba mimi na wewe, tutakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, laqad ji'tumuna furada, nimekuumbeni, mmetujia mmoja mmoja, mtakuja mmoja mmoja. Wallahi tutakwenda kila mtu na zamu yake, kila mtu na zamu yake. Wakati ukifika mzee, tayari hauna dawa, utalala, pumzi itakatika, tutakuzunguka ndugu zako, tutalia, lakini tayari muda umekwisha. Widaan widaan, safari imeenea ya kuelekea akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falaula idha balaghatil hulqum, falaula idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun, wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Sikilizeni, mwanadamu wakati yuko katika sakarati mauti, mwanadamu anafutia futia, baba yako anafutia, tunaingia ndani watoto tunamtizama baba yetu, baba yetu kauli imefunga, baba tu, yani baba anatuangalia na sisi tunamwangalia baba yetu, huku machozi yanatutoka. Wenye kuingia anakuambia baba anakwenda, baba anakufa, mama anakwenda. Ndiyo tunaanza kulia, kila mmoja mmoja akiingia anamwangalia mama yake, mama anakwenda, huyu mama wallahi wana halali, mama anakufa. Ndiyo ndugu, si Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum, ni siku ambayo nafsi imefika kwenye koo. Hapa tayari Muislamu, hii hali itanikuta mimi, hii hali itakukutana wewe ndugu yangu Muislamu. Tayari tumelala katika kitanda cha ugonjwa, katika sakarati mauti, unamwangalia ndugu yako tayari bado haoni, kunabakia masekonde tu mbele yake. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa antum hina idhin tanzurun, mmemzunguka familia yake, mnamtizama mgonjwa wenu, wenye kupiga kelele tayari, wenye kuzimia wanaanza kuzimia, wenye kutoa vitu ndani tayari wanakwambia baba hapa halali, hapa mama hapa halali, tayari tunamuona mama ni wa leo ni wa kesho, tayari mama anakufa. Hii ndio sifa ya binadamu, hii ndio sifa yangu mimi na wewe. Alafu sisi Waislamu tuna kitu cha kujisahaulisha umauti.
Hii ni sifa ya binadamu. Tuna sifa ya kujisahaulisha umauti. Siku yanatufika haya, ndio unaona watu wanakuwa na imani, ndio watu wanaanza kusali. Kwa nini? Baba yake ameondoka dunia. Nani amekufa? Mama yake ameondoka dunia. Ndio unaona watu wanaanza kuingia misikitini, ndio unaona watu wanaanza kutafuta maji ya kutawadha. Kwa nini? Ni kwa sababu malakul mauti ameweza kugonga mlango nyumbani kwao. Waislamu, wa antum hinaidhin tanzurun, mmemzunguka nyie wote mgonjwa wenu. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, lakini Allah anasema sisi ndio tuko karibu na huyo mgonjwa wenu, japo mmemzunguka mauti wenu, sisi ndio tuko karibu na mgonjwa wenu, lakini bana hamtuoni. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Namtaka Mwenyezi Mungu msamaha makosa yangu, na nyie pia mtakeni Allah msamaha. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kifo. Ndiyo jambo la kwanza Allah alianza kuumba ni kifo. Baada ya kifo Mwenyezi Mungu akaleta uhai. Hivi vitu viwili Mwenyezi Mungu aliviumba kwa sababu ya majaribio kwa binadamu. Huwa mimi hao tuna sifa ya kuogopa kifo sana binadamu. Hii ni sifa yetu ya kuogopa kufa. Na ndio maana mwanadamu kumwambia bana leo lazima utakufa, hapa nafsi yake lazima iende haraka sana, kwa sababu binadamu tunapenda uhai sana wa dunia. Ila tusisahau ya kwamba duniani tunapita Waislamu, duniani tunapita na tutaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema mshairi, tazawadu min ad-dunya fa innaka la tadri. Waislamu, tazawadu fi dunya fa innaka la tadri, jiandae, jipambe na pambo la uchamungu ndani ya dunia. Jipambe na uchamungu, jipambe na matendo mazuri ndugu yangu Muislamu, fa innaka la tadri, sababu bwana haujui mwisho wako Muislamu. Wallahi tungelikuwa tunajua mimi nitakufa siku kadhaa, ndiyo ningeanza kujipamba na uchamungu. Lakini hivi maadamu Allah ametuficha kifo, katuficha kifo Allah subhanahu wa ta'ala, anasema jipambe na uchamungu, jipambe na matendo mazuri. Kaka yangu, unasumbuka na nini dunia hii? Dunia walikuwa watu wazuri sana, lakini Allah amewachukua. Kulikuwa watu, palikuwa vijana ambao walisujudiwa, vijana kwa sababu ya uchamungu wao na tabia zao nzuri, jumati zilizokuja wakaanza kuwasujudia wale wa vijana. Lakini je, mimi na wewe tuna matendo gani hapa duniani Muislamu? Waislamu tuna matendo gani? Tuchunguzane matendo yetu, tumejawa na machafu. Na laiti sio sitara ya Mwenyezi Mungu, yani Allah kutusitiri, laiti sio sitara ya Allah, tulikuwa tuaibike mimi na wewe. Tulikuwa tuaibike mimi na wewe, lakini Mwenyezi Mungu anatusitiri. Tunafanya maasi, wengine wanazini, wengine wanakula mali za haramu, wengine wanadhulumu, wengine wanafanya kadha na kadha, lakini Mwenyezi Mungu anatutilia sitara. Huyu ni mja wangu amezini, ameingia na mtoto mwanamke humu ndani, lakini Allah anakuprotege. Unazini na mtoto mwanamke wa watu, kisha unasahau kama malakul mauti anaweza akaja akachukua nafsi zenu pale pale kwenye kitanda. Subhanallah, itakuwa ni aibu, itakuwa ni aibu. Wangapi leo wanaenda kwenye mahoteli huko, wanapeleka wasichana wa watu kwenye mahoteli maskini. Unaishika nyosha, unampeleka mtoto mwanamke, mnaenda ngambo za Kamenge kwenye mahoteli za Kamenge. Unataka nini ndugu yangu Muislamu? Hivi unasahau kama malakul mauti yuko kule kabisa anakusubiria? Ni wangapi leo katika siku ya leo wameshafanya haramu katika siku ya leo? Hivi unadhani matendo yetu haya matendo ambayo tunayoyatenda Muislamu, hivi unadhani ya kwamba Mwenyezi Mungu anashindwa kutuchukua sisi? Hapana. Huwa Mwenyezi Mungu anakuacha kwanza. Yani wa umli lahum inna kaidi matin. Iko siku Mwenyezi Mungu atakukamata hapa ndugu yangu Muislamu. Ndio maana mshairi anasema tazawadu minad dunya fa innaka la tadri, jiandae, jiandae na safari ya akhira, jipambe na matendo mazuri kwa sababu haujui idha janna lailun hal taishu ila alfajri. Hivi kweli pakipambazuka jua likichomoza asubuhi, hivi kweli Muislamu unaamini ya kwamba utafikisha alfajiri ya kesho kweli wewe? Hapana Muislamu. Ona mimi na wewe tumeamka leo, tumeamka wangapi? Lakini kuna watu tayari wameshanyanyuliwa hospitalini hii leo leo, na tumeamka naye ni mzima tayari, kichwa kimemvuruga, tumbo limemvuruga, tayari kishanyanyuliwa hospitalini. Huyo ndo mwanadamu huyo. Afu wewe unajisahaulisha, unajisahaulisha tena wewe bwana, hukusali hata alfajiri, lakini Allah anakupa uzima na afya na afya. Unajiona ya kwamba na alfajiri ya kesho utaidiriki. Wallahi sio kweli. Waislamu, sio kweli. Kwa sababu kuna watu hali itabadilika, mimi wala weka hii leo leo yaumul juma, Kuna wakati hali zitabadilika tu, na hali ikibadilika tayari mwanadamu anaanza kukumbuka sasa, ya laitani, ya laitani, ya laitani. Ili neno ya laiti, ili neno hili litasemwa kwa mwaminifu na si kwa mwaminifu. Ya laiti, ya laiti ningelifanya hivi. Laiti itakuja. Muislamu, tujiandae na umauti, tujiandae na umauti, tutembee na umauti. Idha janna lailun hal taishu ila alfajri, hivi kweli jua likichomoza la asubuhi unaamini kama utaimaliza jioni yako? Fakam min sahihin mata min ghairi illa, ni wangapi wamekufa, ni wangapi wamekufa walikuwa ni wazima wa afya na ameamka asubuhi lakini amelala maiti huyu jamaa. Tunaulizana, ndugu yetu ni aje, alikuwa anaumwa? Hakuwa anaumwa kichwa wala malaria wala nini, lakini amekufa. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Usijivuni uzima wako, usijivuni pumzi yako ya leo, usijivuni labda mimi niko na afya, sijaumwa gripe, malaria, typhoid. Hapana, hapana, hapana Muislamu. Naam, anasema fakam min sahihin mata, wangapi waliokuwa na afya njema wamekufa, min ghairi illa, pasina kuwa na tatizo lolote. Wa kam min saqimin asha hinama min ad-dahr, wangapi wamelala katika vitanda vya ugonjwa, vitanda. Huyu ndugu yetu ni mgonjwa, tunamhesabilia masiku, lakini Allah anampa uzima. Ni wangapi wako hivyo tumewashuhudia, tumemtabiria kama anakufa, lakini Allah anampa uzima. Kuna watu wamelala kwenye mambomboni, kwenye oxygen, wameingia hospitalini miezi na miezi, tushakata tamaa, lakini Allah anampa afya njema maskini. Wangapi wamekuwa na afya njema, wameamka wakaishi, lakini saa 10 jioni hali imebadilika. Eba ndugu yetu, hali imebadilika bana, wamemnyanyua Kira hospital pale, wamempeleka Prince Regent, wamempeleka wapi? Eba Maghrib, inna lillahi. Nani ndugu yetu? Inna lillahi, tayari ndio mwanadamu huyo. Hii ndio hali ambayo tunaishi nayo. Kila mtu lazima ataishi kwa hali kama vile hii. Muislamu, acha kujitapa, acha kujivuna sana. Maisha tunaishi nayo ni maisha mafupi sana sana, maisha mafupi sana. Wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha, mama wakina mama harusi wangapi tayari wanaiandaa ndoa, bado siku mbili yaolewe, bado siku mbili yaolewe mama harusi, baba harusi tayari bado siku moja aende akaoe, lakini Allah anaichukua nafsi ya baba harusi. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Nani kafariki? Si baba harusi wa kesho. Baba harusi amekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama harusi tayari huyu anajiandaa kumsubiri mumewe, lakini Allah anamchukua mumewe maskini. Wangapi wamekufa kwenye usingizi, wamelala tayari, huyu mke na mume mashaallah wameagana kwenye kitanda chao tayari, mme wangu tulale, mke wangu tulale, ndiyo wanalala, mmoja wao tayari anakwenda ila yaumil qiyama. Huyu hapa bana hatoamka tena. Wangapi Burundi kwetu tumeshuhudia vifo vya hivyo, watu wamelala na kuamka tayari na atamkaga siku ya kiyama. Wangapi Waislamu? Wangapi Muislamu? Nini na dunia kaka yangu? Kaka yangu, nini na hii dunia? Hivi bana huangalii jamaa yako tulimzika juzi. Hivi bana humwangalii mama yako, mke wako ulimzika we. Si ndio wewe ulikuwa unalia juzi katika kilio cha mama yako we? Si ndio wewe ulikuwa unalia katika kilio cha baba yako, cha rafiki yako? Si wewe? Na mpaka watu wanakushika mikono, basi acha kulia, basi acha kulia. Si wewe ndio ulikuwa unalia juzi we, lakini leo unasahau kama jana na juzi ulikuwa unalia kifo cha mama yako. Unasahau kama ni wewe ndio ulikuwa unalia kifo cha rafiki yako. Ni habari ngapi zilikujia za marafiki zako wameondoka dunia? Wangapi ulikuwa uko nao wewe? Wangapi ulikuwa nao rafiki zako wa karibu, lakini leo mmeachana na hawako karibu yako. Waislamu, kifo, wallahi Waislamu, kifo kinatisha. Ukitaka kuyaona haya, kila siku Mhanda tunazika maiti tatu tatu nne nne, kila siku ende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tu tunawazika ndugu zetu. Leo Mhanda kule makaburini ambapo tunazika leo hii tunazika watu watatu, watu wanne, watu watatu, watu wanne. Tena wao ni wanani? Ni watu wetu, ni rafiki zetu, ni kaka zetu, ni jirani zetu. Sasa wewe mbona uko hai? Lakini wewe mbona uko na matendo machafu? Ndugu yangu, usibadilike. Hivi wewe utaishi wewe milele wewe? Sheikh, wewe utaishi milele wewe?
Leo vijana leo wanakesha mabwati, anasikia raha kijana anakesha hivi. Unaingia bwati, unaingia humo ilo jumba la haramu, unamsahau malakul mauti kama akija kukuchukulia roho hapo hapo katika bwati yako. Vijana leo wanalewa sana, unalewa kijana hivi, unaonaje wewe siku umelewa, malakul mauti anakuja kuchukua roho yako, aliyakuwa wewe ni mlevi? Tuogope Waislamu, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Tuogope siku ambayo tutafunga macho, iogope. Ndo Allah anasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuogope siku ambayo tutakufa, ile na siku iogope, ndo Allah anasema thumma tuwaffa kullu nafsin, kisha Allah ataitekelezea kila nafsi matendo yake ambayo uliyatenda matendo mazuri duniani, Allah atakulipa nayo. Lakini mwanadamu haogopi siku ya kufa kwake. Yani binadamu haogopi siku ya kufa. Na wala binadamu bana haogopi umauti, haogopi umauti Sheikh. Subhanallah. Laiti tungelijua kaburini kuna nini. Laiti tungelijua kaburini kunapatikana nini, tungeliyatenda matendo mazuri kabla mimi Masudi sijaondoka dunia, au wewe wala mama wala nani. Waislamu tutende matendo mazuri sana. Wallahi naihusia nafsi yangu sawa na matendo tunayo, tuwe na matendo ya kumfurahisha Allah, ndiyo mauti utateremkia vibaya. Waislamu, kuna watu watakufa wanapiga kelele. Subhanallah, Mwenyezi Mungu tuepushe na vifo kama vile hivyo ya Rabbi. Waislamu, kuna watu wanakufa vibaya mpaka tunalia, nani amekufa? Tulienda siku moja hospitali, tunasikia ndugu yetu anapiga kelele, anapiga kelele kelele kelele, dakika 10 ndugu yetu kelele ikata, inakata kelele, tunasikia mtu ametulia, unamsikiliza ndugu yako tayari kelele ilikuwa kubwa sana hadi waganga wanakimbia sale. Ndugu yetu ni aje? Tunapata machafu yake yalikuwa ni mengi sana, mengi sana machafu yake ndugu yetu huyu. Afu mtu unalia. Sasa Musa, unamlilia nani? Unamlilia nani? Unajaribu kumlilia mlevi? Hapana. Unajaribu kumlilia taruku swala? Huyu kijana alikuwa asali huyu. Sasa mimi nishtuke nini? Kufa kwake nishtuke? La. Hapana. Bali tulie kwa wacha Mungu kuondoka kwao dunia, bali tulie kwa mashehe na maimamu wamekufa, ndio tutoe machozi. Hapana kumlilia mtu ambaye alikuwa ni taruku swala. Ukimwambia kusali anakutukana. Vijana wa leo wakishakuwa na pesa tayari, usimwambie sala, usimwambie sala. Na gesi Mwenyezi Mungu aliwaruzuku pesa vijana wa leo. Bwana mdogo yuko na miaka 30, miaka 20, yuko na gari mbili, gari tatu, Dubai, nenda rudi, nenda rudi. Kijana ukimwambia habari ya sala, usimwambie kusali. Ukimwambia kutoa sadaka, atake kutoa sadaka. Sawa, walipita watu wa mapesa zaidi yake yeye, lakini walikuwa wanaingia msikitini wanamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi Masudi, pesa zisinidanganyi na wewe pesa zisikudanganyi. Huu hai na pumzi ambayo niko nayo, niko na afya njema mpaka sasa natoa hotuba mbele yenu, kusinidanganyi kuzungumza kwangu sana, bali kitu kitachonisaidia mimi na wewe matendo yetu ya mazuri. Bas wallahi. Alafu kitu kingine, tujiangalie miaka yetu. Jichunguze miaka yako, au wachunguze wazee au baba zetu walikuwa na nywele zao nzuri. Leo mzee anakuwa na imvi, leo tayari tushakuwa na upara, umetoka nywele tena ziotaji. Hii ni hali ambayo tuwe tunajichunguza kila siku. Kila siku ulikuwa kuna miaka 30, leo kuna miaka 40. Na utu uzima unaanza na miaka 40. Karanta ni muda wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi tuko na miaka 40 hapa, wengi tumejaa na miaka 40, ila bado unaruka, unaruka tu, unaruka mpaka wapi mzee? Wapi unaruka mpaka wapi? Leo baadhi ya baba zetu ni washirikina, baadhi ya mama zetu ni wacheza mizuka. Aje tunaishi na wacheza mizuka aje? Unaishi na washirikina aje? Unataka tumsalie sala ya jeneza mshirikina kweli? Kweli tusimsalie sala ya jeneza mshirikina. Ukijua huyu mzee ni mpiga bao, wanamtaka mpiga bao, mara mshirikina, mara mfumu, mara nani, tusiwasalii. Wallahi Mwenyezi Mungu ametukataza ya Rabbi, ametukataza Waislamu. Ndugu zangu, mshirikina ni mtu mbaya sana. Tunaomba Allah tu atuweke mbali na shirki.
Anasema Allah, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bana hatomsamehe mshirikina, lakini Allah atasamehe dhambi zingine kama wakifa bila kutubu. Waislamu, kifo tujiandae na umauti. Kila tukilala ndio sisi tunajongelea kifo, bali tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Mwenyezi Mungu na malaika walimsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima warda Allahumma an khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir ashabi rasulillah wa anna ma'ahum bifadlika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimina, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikina wa adhill bid'ata wal mubtadi'ina. Qumu ila salatikum yarhamna yarhamkum.